Lisha kwenye ndoto, viko vyakula vya kimiungo, viko vyakula vya sadakani tulivyokula kwenye familia. Haya, poposekeleposika, kama ulivyokuwa unamwambia Yesu, niangalie poposekeleposika. Yesu anapita kwenye hilo tumbo, anapita liposaka, anapita anafanya operation, anapita kwenye vyakula vya uparubobosaka, vyakula vya sadakani, vyakula vya kwenye miungo, vyakula vya matambiko, kila chakula cha matambiko ulicholishwa kwenye ulimwengu wa roho, ulichokupoposekeleposika. Watu wamelisha vyakula, watu wamepoposaka vyakula vya sadakani, vyakula. Moto wa Yesu Kristo unapita, kila mmoja jiunganisha. Ni wakati wa kutoka ndani ya vyakula vya viungo, ndani ya vyakula vya maisha. Vimekamata afya, vimekupiga, vimeleta mauti, vimeleta mauti kwenye afya, vimeleta mauti kwa watoto, vimeleta mauti kila mahali, kila unachokigusa poposiki yandara popoposika liendere popoposika mahali popote ulipoalikwa sadakani. Nasema na mtu mmoja ambaye alialikwa sadaka yeyote ya kimiungo pasipo ya kujua, sadaka yote ya sherehe yote, sherehe yote iliandikwa pasipo ya kujua, ikawa na sadaka ya kimiungo, ikawa poposeka leposika. Gusa kitovu, afu achia mdomo, achia mdomo, vinatoka, vinatoka, usijizuie, usizuie, vinatoka. Ulikula chakula popote pale, kumbe ni vyakula vya sadaka, ni vyakula vya sadakani, vyakula vya matambiko, vyakula vya matambiko vimekamata mpaka biashara, vimeleta giza kila mahali, vimeleta giza kila mahali. Haijalishi ni mtu akaribu, alikupikia vyakula, alitengeneza sadaka, alitengeneza sherehe, akakuita kama familia, akakuita kama rafiki, akakuita kama mtoto, akakuita kama mzazi. Ripo saka, ndio vyakula vya sadakani, vyakula vimekufunga, hauwezi kuomba tena. Maono yako wapi mwanadamu? Mwanadamu, maono ameenda wapi? Nazungumza na manabii waliokuwa na kipoposikiliposaya. Nazungumza na walimu ambao walikuwa wanapokea meseji kwa Bwana. Vyakula vya sadakani, umekula magengeni pasipo ya kujua. Moto unapita, moto, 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 operation unapita kwenye hicho kitovu, unapita, unapita, unapita kwenye hilo tumbo, inapita ndipo sakaraposaya, vinakuletea aibu kila mahali, kila ndelebosika, vimeua kila kitu, vimeua kibali chako, vyakula vya sadakani liposika kwa njia yoyote ile, kwa njia ya azimisho lolote, kwa njia ya uzinduzi chochote ulichokipoposaka, ulikuwa unazindua nini liposaka? Wengine ulialikwa kwenye uzinduzi wa nyumba, wengine ulipoposeka liposaya, wengine walialikwa kwenye birthday poposaya, wakapoposika liposika liposika, vyakula vya sadaka. Miungu imekasirika, wewe usijiachilie katikati ya miungu iliyokupa chakula pasipo kujua, umelishwa pasipo kujua. Riposika wa kibali na vyakula vya sadaka. Umekula chakula ukaacha kibali, umekula chakula umeacha nyota, umekula chakula cha sadakani umeacha nyota, umeacha nyota, umeacha nyota kwa njia ya mikono uliyenawa. Na achilia moto mpaka kwenye mikono, nashusha moto, nashusha moto kutoka mbinguni mpaka kwenye mikono yako uliyenawa, maji akadondoka, wakakinga kila mahali ipo sikilipo sana yekendere po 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 po. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, unapita, moto wa Yesu Kristo unapita kwenye mikono. Usishangae, usinishangae, Yesu anapita, anafanya operation mahali popote ulipopita, iwe ni kwenye genge, ipoposakaleposekiliposa. Watu wajanielewa. Unakataliwa kwa nini mwanadamu? Unakataliwa wewe na pili posaka, maono yamekufa, mamlaka imeuliwa, lipo vinatoka. Umepewa chakula kabla ya huduma ya Mungu aliye hai. Umewaiwa liposika, nasema na makuhani, kila popote ulipopita liposika, liandoroposika, moto unapita, moto unapita, maadui waliokurisha wanapigwa, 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 wanapigwa. Yesu ameshashuka, naona Yesu ameshuka na kuhudumia sasa, anapita juu ya adui yoyote aliyeteka nyota yako kupitia chakula alichokupa. Yesu anapita, Yesu anapita, Yesu anapita kwa yote aliyekualika, aliyekuita mahali akakununulia chakula. Wengine wameletewa nyama choma, wengine wame Nyota na nyama choma umebadilisha liposeka liposeka. Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Umebadilishiwa chakula na nyota, umebadilishiwa chakula na huduma yako. Huduma yako imeuliwa, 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 imeuliwa. Mungu ni moto ulae. Napita na neno la Marko, Marko sura ya 9. Na kunywa damu ya Yesu. Meza damu Yesu haraka haraka, wapiposekele posika, wemeza hiyo damu, vinapanda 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 vinapanda. Kunywa damu Yesu, kunywa damu Yesu, sema na kunywa damu Yesu, na kunywa damu Yesu, na kunywa haraka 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 haraka, kama vile wana wa Israeli waliyekula haraka haraka pale mwana kondoo. Wapi na kunywa damu ya Yesu, kunywa haraka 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 haraka. Unapokunywa hiyo damu Yesu haraka haraka, vinapanda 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 vinapanda, vidonda vya tumbo vinaondoka, vidonda vya tumbo vinaondoka. Unasema ni vidonda vya tumbo, kumbe ni vyakula vya sadakani ulivyopoposikiliposaya. Watu wanahudumiwa vidonda vya tumbo, watu wa vidonda vya tumbo, watu wa vidonda vya tumbo wanahudumiwa majira haya. Hiyo damu ya Yesu unayokunywa inakuhudumia majira haya, inakuhudumia wenye tatizo la vidonda. Shiriposekeleposika oposekeleposikiliposa bado watu hawajanielewa. Nina dakika 5 za wewe kutoka kwenye hilo gereza. Wakala vyakula vya sadaka. Unanishangaa na huku umeshughulikiwa, na huku umeshughulikiwa, na huku umeshughulikiwa, na huku umeshughulikiwa. Ndiyo, ni harusi, sadaka, sadaka, sadaka. Bado hajatuelewa, hamna kukaa, sogea. Chakula cha sadaka, sadaka, chakula cha sadaka, chakula cha sadaka. Ndio, shika kifua tu. Wengine vifua haviishi. Ndio, ndio, moto unapita. Naruhusu ufalme wa Mungu ndani yako upite. Naruhusu ufalme wa Mungu. Ndio, naruhusu ufalme wa Mungu. Jiachie, usiniangalie mimi. Mimi ni chombo tu, Baba ananitumia. Mimi ni chombo tu. Haijalishi mizimu ya kwenu inanyoshea kidole, unatoka. Unatoka. Wana wa Israeli walikula vyakula vya sadakani. Waliua maono. Waliua mamlaka ya kimungu. Vyakula viliua kila kitu. Ndio. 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 Nyota yako iliyokuwa inang'aa iko wapi? Giza limetanda kazini. Giza limetanda kwenye ofisi. Giza limetanda kwenye kazi yako. Ndio. Chakula. Nguvu ya chakula. Nguvu ya chakula cha sadaka. Nguvu ya chakula cha mafrimaso waliyekuandalia. Ndiyo moto. Na hesabu moja, nikifikisha 7 wanakuachia. Moja, tatu, nne, tano. Si mnapenda kwenda mahali somewhere eh? Si mnapenda kuitwa eh? Si mnaenda faraga eh, kula chakula na kunywa eh? Ndio, umeacha nyota. Umeacha nyota kwa marafiki. Toka! Tano, sita, namalizia 7. Nataka utoke kila mahali ulikokuita ukala chakula. Uliitwa kwenye uzinduzi wa nyumba, uliitwa kwenye uzinduzi wowote, watu wakawa wameandaa vyakula vya sadakani. 7, moto unapita. Moto ulikoitwa kwenye uzinduzi wa nyumba,